Kama ikifanyika hatuwezi nyamaza. Sababu hao ni watu wetu, hao ni watu wangu, hao watu walinisupport, walinijenga, hao watu ni mamama zangu, babu zangu, ndio wamenilea. Kwa hivyo siwezi kuona wanateseka na nyamaza hivi hivi tu. Bwana wetu ameenda akaona president, lakini bado hatujaona matunda yote, bado watu wanaathirika. Ni picha tu tuliona kwa mtandao, hopefully sio PR na sinema na kipindi. Hopefully watu wetu, watu wa Safi Estate, watu wa Kulamawe, watu wa Soko Mjinga, wote watapata usaidizi. Mendali ya kiongozi ni matusi. Kwa hivyo kama uko ready kucriticiziwa na kutusiwa na kuambua mambo mingi, sababu kila mtu ako na opinion yake. Ningekuwa gavana wa Isiolo ndio na insist hii maneno ya opportunities, kitu kama soko, uwanja wa mpira wa watoto kucheza. Unajua huko tunachezanga kwa mawe na I mean, ndio hatuwezi kukuza talanta. Kitu kama drug abuse, hatuko na rehabilitation center yote Isiolo. Ukiangalia mochari hatuna.
Thank you for tuning in to Beyond the Eye, where we focus on matters health, governance, accountability, and special features across our country, Kenya. And today we are privileged to host a very special guest today, popularly known as Mambo Fresh. I'm talking about the CEO of My Space Properties, who is a renowned real estate guru and whose award-winning company just recently expanded into the beauty sector, giving birth to Africa Magic that is now producing Alum deodorant. Mwenda Thuranira vied for Isiolo North MP seat in 2022 and came a distant third, just missing that seat with 1,500 votes. And to bring our conversation to speed, Mwenda Thuranira recently caused an outburst online after calling out Isiolo governor for being unforgivably incompetent, negligent, and showing outright betrayal to residents who have been affected by floods in the county occasioned by the ongoing heavy downpour. Mwenda went ahead and termed this government a failed one, saying enough is enough, and gave the governor 14 days to, among others, activate emergency funds to ensure those affected get the required help, and also have the critical infrastructure such as road, drainage systems rectified in 14 days, failure to which he said is going to mobilize the affected residents and local communities to petition the governor directly. And if they'll not get a satisfactory answer or response from the county government, proceed and help them advance any other available legal means to ensure they get justice. Mwenda Thuranira is with us today, and he will be responding to a number of issues that you have raised online and you would want him to respond to, including over 2 years after elections, where has he been? Why is he resurfacing now? Is his cause genuine or is just on a political mission to pursue a certain seat? And will he vie for any political seat in 2027? And when did the rain start beating him and Governor Abdi Ibrahim Hassan? Please do stay tuned to the end of this conversation as we put Mwenda to task, as we receive a number of insights on just a general feeling on how our county is progressing.
Asante sana Waweru kwa kufika hapa makao makuu ya Mambo Fresh, na nina furaha tele, na of course kuna mambo mingi, kuna changamoto nyingi huko kwetu nyumbani, na ninapotembea of course naona changamoto, ninapoongea na watu naona zile changamoto wanapitia, lakini kwa sasa imefika mahali siwezi nyamaza tena, sababu kila nikiongea na mtu ni shinda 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 shinda, imekuwa mingi mpaka shinda inaita shinda nyingine, na imefika wakati mimi kama kiongozi wa jamii siwezi nyamaza tena mpaka tufanye kama ni serikali, serikali ya county, serikali ya national government iwe accountable to the people, sababu hao watu ndio waliwachagua, hao watu ndio employer, actually hao ndio wadosi wao, na tusipohudumia wakati kunatokea mkasa kama hii ya floods imetokea 10 days ago hapa Isiolo, umeona watu vile wameathirika, nyumba zimeenda na maji, Vitu, biashara imeharibiwa. Kama pale soko Mjinga, unaona biashara nyingi sana zimeharibiwa, duka zimeenda na maji. Kama kuna rafiki yangu anaitwa Newton, anauza hii unga mifugo ya mifugo. Saa hii duka yake iliingia maji, unga yote ikaingia maji. Sasa rafiki yangu Newton ameanza zero. Kuna mama anaitwa Lucy Manyara, mama wa 70 years old, ako na nyumba yake hapo soko Mjinga, imebebwa na maji na mama hana mbele wala nyuma. Safi Estate pia walibebewa, maji ilibeba nyumba zao. Na kuna ile fund, ile emergency fund ambaye iko na county government 110 million, kwani inatumika wapi? Kama watu wanaathirika hivyo, barabara drainage haiwezi tengenezwa mpaka wa sasa, hata uchafu kwa barabara haijaokotwa Isiolo, bado watu wanatembea juu ya matope, sewage imetokea kila mahali. Ni watu wagani wanaweza ishi kwa condition kama hiyo? Kweli si ni binadamu, sisi ni Wakenya kama wengine. Kwa hivyo kwa sasa mi nimeona kama kiongozi nikinyamaza, watu wangu waathirike, watu wangu waumie wa Isiolo town, hiyo itakuwa si haki hata kidogo. Mi nitakuwa nakosea kama binadamu mpaka tuseme hii maneno.
Right, so good you have shared that, but sasa kuna watu wanauliza wakati uli share that long post, there were some very conspicuous things ambazo zilikuwa kwa hiyo post. Ningependa kusomea. Ulisema kwamba the governor has displayed unforgivable incompetence, negligence and outright betrayal of flood victims. Kisha ukasema enough is enough. Labda hebu tufafanulie kidogo, wakati uliposema this government is a failed government, ulimaanisha nini?
Ile kitu namaanisha ni kwamba unajua kazi ya serikali, jukumu ya serikali number one ni kuchunga maisha ya watu na mali ya watu, na maisha ya watu ndio muhimu hata zaidi. So kama watu wanaathirika to that level, na county kuna ile disaster fund ambayo inapaswa kutumika. Ukiona kama mahali kama Nairobi vitu ikifanyika kama hiyo, unaona viongozi wanakuja na hiki na kile, wanakuja na mabati, wanakuja na mattress, wanakuja na chakula kusaidia watu. Na ukiangalia kama Isiolo, mikasa ikitokea huko nje ya Isiolo town, mandege ndio zinaenda huko kuangalia watu na kuwachunga. Na hapa Isiolo town ambayo kuna watu wengi, kwa nini wasichungwe kama wale? Why the discrimination? Kwa nini wasichungwe kama watu wengine? Kwani hii budget ya Isiolo inaenda wapi? Hii of course inaonyesha wale viongozi either wajali ama hawana haja nao watu. Haja yao ni kupata kura na wanapotea.
Mheshimiwa, tunajiuliza kutoka tutoke kwa uchaguzi ya 2022, it is over 2 years, umekuwa wapi?
Sasa of course unajua wakati huko kwa siasa, kama nikitembea si ati utaniona kila mahali. Kama wewe kama journalist, unless kama niko na event. Lakini kwa sasa hatujakuwa na much event, na kwa sasa tulikuwa tumetulia, ndio watu waseme hatujawapea nafasi ya kufanya kazi. Kwa hivyo tuliwapea nafasi ya miaka 2 wafanye kazi. Na mi sasa wanaweza sema huyu jamaa pengine amekasirika vile ya kupata kiti ndiye anaongea hivi, lakini ile nyamaza tu, ni nyamaza, nikasema wacha kura ilienda vile ilienda, lakini mahali imefika sasa watu wanaumia to this level, hatuwezi endelea kunyamaza tena. Watu taongea mpaka serikali iwe accountable. Nimekuwa hapa hapa, kwa nini nimeenda wapi? Hapa ndio nyumbani, familia yangu iko hapa.
But watu hawajakuwa wakikuona kwa mtandao ukikashifu tuseme governor. Sasa ndio mara moja tu umeona umempiga nyundo kwa kichwa.
No, unajua kwa kawaida ni mzuri kupatia watu nafasi. Usianze kuongea mapema na haujui pengine wanafanya ile manifesto yao, pengine wanajipanga, lakini wakati inapofika watu wanaathiriwa kiwango hii, hiyo si kujipanga, hiyo ni kujipangua.
So msukumo wako ni nini? Nini ndio inakusukuma sasa? Nini ilikusukuma ukasema sasa enough is enough, I must speak now?
Now enough is enough. Of course, unajua naongea na watu kila siku na najua zile shinda watu wanapitia, na of course hizi shinda zinanikujia mimi pia. Watu wananiuliza ni aje, hakuna mtu sasa Mwenda ndiye ataenda kutengeneza drainage kweli? Mwenda ndiye ataenda kujenga barabara? Mwenda ndiye ataenda kuokota garbage? Haiwezi. Wale wako ndio tunapaswa tuwafanye wakuwe accountable for their actions, na kama wana pesa wananchi, unajua si pesa yao by the end of the day.
Ni pesa ya wananchi, hizi ni taxes sisi tumelipa. Kwa hivyo inapaswa itumike vilivyo kusaidia wananchi, especially wakiathirika msimu kama huu, ndio wanahitaji serikali zaidi. Sababu mtu kama Mwenda akisema atanunua chakula ya nyumba 2, 3, 4, 10, sasa hii itatosha kweli?
Itatosha.
Watu 1000 wameathirika, watu 2000 wameathirika. Mwenda ataweza hiyo maneno yote? Ndio ikanifinya mpaka nikasema sasa mpaka niongee, sababu nasaidia pahali naweza kama Mwenda, lakini kuna mahali siwezi fika.
Kwangu.
Ndio.
Kulingana na wewe, the buck stops with the county. Mbona si viongozi wengine? Mbona county ndio unataka hasa kusukuma kabisa?
Unajua county government ndio wako na hiyo disaster management fund. Ukiangalia kwa MP hawana hiyo fund ya disaster management. Kwa hivyo sasa tutaongea kuhusu MP aje, although pia anapaswa kuwa na mobilize kama donors, kama hao watu wanaweza kuja kusaidia. Unajua wakati inafika viongozi wa Isiolo wamenyamaza tu, wameketi, hakuna mtu anafanya kitu, hakuna mtu anasema kitu. Kama ningekuwa governor, ningeenda kwa president namwambia watu wangu wameathirika ABCD, tafadhali kuja utusaidie, this is an emergency, kuja at least watembelee na ukuje na misaada hivi na hivi na hivi. Lakini sasa tukikaa hii, watu wakikaa tu huko Nairobi wako shughuli yao, nani atasaidia wananchi?
Hakuna. Na labda kuna mtu anajiuliza how utaconvince aje mwananchi kwamba your motive is genuine na huna interest ya kisiasa.
Mi kwa sasa of course sina interest. Na kama tutaamua, kama watu wataamua, hii ningependa itoke kwa watu, si kwangu as Mwenda Thuranira. Mi kwa sasa niko na shughuli nyingi, lakini kuna mahali inafikanga unafika mwisho, na hiyo ndio ilifanya hata nisimame last time, sababu hizi shinda za wananchi za kuletewa kila siku na mahali kuangalia hakuna uongozi. Lakini kama itakuwa inshallah ya Mwenyezi Mungu na wananchi tutajua, lakini kwa sasa siko.
Okay.
Hii mkasa ya floods vile ilifanyika, soko ndio iliathirika number one, sababu hakuna soko, watu wanauza vitu tu kwa barabara. Kuna soko imekuwa ikijengwa miaka nenda miaka rudi, haijawahi isha. Kila siku tunaambiwa iko 80%, iko 90%, haiishi. Kwani itaisha lini? Na of course serikali iko na hii budget, kwani wanapeleka wapi? Angalia vitu kama stadium, watu wameongea, wameongea, wameongea. Kwa nini mtu asisimame aseme hii stadium wacha nimalize sasa? Kuna vitu kama airport. Airport runway ni fupi, inapaswa kuongezwa. You see, kama watu hawaamki ku knock knock hizi maofisi, hatutawahi jengewa. Watu wetu inapaswa wajitume, viongozi wa Isiolo wote wajitume, waseme ni ABCD. Jukumu yao wamepewa na wananchi kwenda kufanya hii kazi. Niko sure mtu akiknock hizi milango zote, airport inaweza jengwa, kitu kama stadium, soko inaweza maliziwa, county headquarters inaweza maliziwa, na hizi shughuli zote ziishe. Kwa nini kaunti zingine wanaendeleza maendeleo? Kwa nini sio Isiolo? Tumeona gavana wetu ameenda akaona president, lakini bado hatujaona matunda yote, bado watu wanaathirika. Ni picha tu tuliona kwa mtandao, hopefully sio PR na sinema na kipindi. Hopefully watu wetu, watu wa Safi Estate, watu wa Kulamawe, watu wa Soko Mjinga, wote watapata usaidizi at least kidogo.
Soko Mjinga.
Kwa hivyo ukiangalia mtu akiweza kuwa na access, mtu akiwa governor wa Isiolo na anataka kuona president ama kuwa MP, ni mambo rahisi, unaweza enda kutetea watu wako. Lakini ndio nashangaa viongozi wetu, mbona kuna wengine hata ukienda kwa hizi ofisi kubwa za serikali hawajulikani.
Na wafanye
Unashangaa kwani wanaendanga kutafuta hizi opportunity wapi? Kwani wanaendanga kutafuta wapi? Kama mimi Mwenda naweza jipeleka mwananchi wa kawaida na yeye ni MP ama ni governor, si anapaswa kuingia ofisi zote?
ana position. Okay. So kuna hiyo aspect hujaguza hiyo ya governor alienda kudonate huko side ya Western.
Yeah.
Na ana donate wakati already watu wanamuomba asaidie watu wa mafuriko, but hawasaidii.
Of course hiyo kama alikuwa anafanya kwa hali yake yeye mwenyewe mzuri, lakini kama alikuwa anafanya kama governor, of course hiyo ni slap kubwa sana. Hiyo ni kutemea mate watu wa Isiolo.
Sababu kama watu wako wanakufa njaa, unaenda kusaidia aje? Charity begins at home. Kama ni usaidizi unaanza nyumbani, sio huko nje.
Primary role ya oversight iko kwa MCAs. Lakini MCAs wetu wanafanya hiyo kazi kweli?
Of course MCA ni kama umeweka kwa mfuko wote, sababu hakuna kitu inaendelea, na wao wanajua wao wenyewe, lakini hawawezi ongea. Hiyo inakaa wote wako kwa mfuko na wamenyamaza, hawaitishi development fund ama wakiitisha wapatiwi. Of course iko shinda kubwa sana. Hata MCA wengi naongeanga nao, nasikia vile wanalalamika, hakuna kitu inakuja njia yao, hakuna proposal wanaweka mahali iangaliwe au mwapatie usaidizi yoyote. Yeah.
Okay. So 2027, turudi tu hapo nyuma kidogo. Hakuna mpango kufikia sasa.
Yeah, 2027 you can't deny and can't accept. For now, of course, focus yangu ni biashara na kusaidia watu wa Isiolo mahali naweza kusaidia, na tunasonga hivyo. Ikifika hiyo wakati, kama ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya wananchi, tutajua. Yes.
Kwa mara nyingi watu wanasema mwanasiasa ni mwanasiasa tu. Ni vile it becomes so easy ku criticize mtu ukiwa nje. Do you believe so?
No, of course, unajua criticism kama especially in positive criticism, hata kwa biashara tuna criticiziwa. Hiyo ni kawaida, lakini ndio una improve. Kama mimi sio kucriticiziwa, singekuwa mahali nimefika leo. Lakini kuna mahali mtu anakuambia kitu ambayo unaona hii kitu ina ukweli fulani. Na ikiwa na ukweli fulani na wewe unaangazia ni aje unaweza rekebisha ama unaweza saidia. Hiyo kuwa criticized ni kawaida ya kiongozi. Inaitangwa methali ya kiongozi ni matusi. Kwa hivyo kama uko ready kucriticiziwa na kutusiwa na kuambiwa mambo mingi, sababu kila mtu ako na opinion yake. Kwa hivyo kama kiongozi ndio utasikiza hizi opinion zote na uamue ni gani inafaa, lakini unapaswa kusikiza kila mtu, sababu ukichaguliwa kuwa kiongozi we ni wa watu wote. Hakuna ati huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mnono, huyu ni mkonda. Watu wote wako sawa na watu wanahitaji usaidizi sawa. Hakuna mtoto wa mgongo ama tumbo.
Na unahisi tunapata, are we having our priorities right as county?
As county, of course not. You see, kama kitu kama hii airport nimekuwa nikifuatilia sana, sababu ukiangalia biashara kama ya miraa ikija kuja Isiolo na waanze kutoka Isiolo, unajua kuna 40 flights ya miraa ina land kule Wilson Airport. Hiyo kama ingekuwa ina operate kutoka Isiolo ingebadilisha uchumi wa pale. Ile abattoir, ile kichinjio, kama ingefunguliwa iwe operationalized. Lakini ukiangalia abattoir inalingana na airport, mpaka iwe airport iwe ina function na abattoir pia iweze kufunction, ndio kupeleka hizo vitu nchi za nje huko. Kwa hivyo vitu kama hizo ndizo naona serikali ingetia muhimu sana. Lakini kwa county government, vitu kingine kama soko, hiyo ni mandate ya county government. Vitu kama drainage, vitu kama barabara, title deeds imekuwa ni story ya kila siku. Mnaambiwa title deeds inakuja kesho, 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 hatujai siona. Surveyor atakuja kufanya, tutawachana na court cases za Mwangaza Land, hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo ni about sasa mtu anachukua jukumu, anasema at least wacha ni solve shinda moja ama mbili ama tatu, na ukiweza watu wakiona unawezana na hizi shinda, hata usaidizi utapata.
Okay. So ni swali ngumu, but let us just assume ungekuwa leo wewe ndio governor wa Isiolo, nini ungefanya kabisa yenye imefanywa tayari?
Of course ningekuwa gavana wa Isiolo ndio na insist hii maneno ya opportunities, kitu kama soko, uwanja wa mpira wa watoto kucheza. Unajua huko tunachezanga kwa mawe na I mean, ndio hatuwezi kukuza talanta. Kitu kama drug abuse, hatuko na rehabilitation center yote Isiolo. Ukiangalia mochari hatuna, watu wetu wakikufa wanabebwa mpaka Keru ama kwingine. Of course hizo ni shinda ndogo. Kitu kama mochari kweli kweli, hata kama mtu anachukia watu, kitu kama mochari hauwezi tengenezea wananchi, kwani ni pesa ngapi? Eh?
Labda tusonge pale juu kidogo nationally. Do you think our country is progressing well?
Nationally, of course, there are challenges. Many people, especially the people who are Who are on payslip wanaathirika sana, sababu wanasema pesa yao imekatakatwa yote. Na ukiangalia wanabiashara pia, especially wale wamefanya kazi na serikali, county government, national government, wote hawalipwi. Kwa hivyo ukiangalia wanabiashara wote wanakuwa auctioned, I mean wameekelea pesa zao kwa hizi miradi za serikali na hakuna kitu wanapata, hakuna malipo. Kupata kazi ni shinda, kufanya kazi ni shinda, kulipwa ni shinda. Kwa hivyo sasa unajua ina demoralize. Sasa hakuna mtu atakuwa na haja hizi tenders, kila mtu atakuwa na siepa. Na wananchi wasipoinuliwa, unajua usipolipa contractor moja, ako na wafanyikazi, ako na madereva, ako na wapishi, ako na watu wengi wanamtegemea. Kwa hivyo usipolipa ule jamaa, umemuumiza, umemaliza kibiashara. Kwa hivyo mimi ningesema zile pending bills ziko kwa serikali, county government, national government, waweze kusipunguza.
Do you think ndo inafanya pesa isikuwe kwa circulation? Sababu sasa ukiuliza watu Isiolo wanasema hakuna pesa bana.
Yeah, of course, sababu ukiangalia the biggest spender ni government. Government consumes almost 50% of goods and services. Sasa mtu asipo 50% of your business ikiwa iko, uko kwa biashara gani? Government houses
Now speaking as an expert, sababu you have a lot of experience in that sector.
as okay, as an expert what I would say is mimi bado nitatilia mkazo pale. Serikali inapaswa kutengeneza infrastructure, barabara, sewage, kuweka stima kwa more areas for development. Hii maneno ya serikali kuja kujenga, hiyo si kazi ya serikali. The government should be there to create policies and environments to do business, not to do business by themselves. Government should not be in business, period. Ukiangalia serikali ikitengeneza infrastructure na kitu ingine kama hawa wasiojiweza watengenezewe nyumba na serikali. Ukiangalia nchi zingine kuna projects, kuna mahali watu wanafanyiwa wasipojiweza, wanaanza maisha hapo. Sababu hata ukisema nyumba ni ya 100,000, bado kuna watu hata afford. Hiyo ni ukweli. Ukisema 500,000, watu hata afford. Kwa hivyo kazi ya ujenzi wa manyumba iwachiwe wanabiashara. Serikali itengeneze barabara, itengeneze sewage na hiyo maneno ingine. Sababu mimi kama mwanabiashara sitaweza kuja kutengeneza barabara, sitaweza kuja kutengeneza sewage, sitaweza kujenga hii drainage mahali maji inapitia ambayo inafanya watu wetu wa Isiolo waathirike. So mimi nasema serikali focus on infrastructure na streamlining the mortgage industry. Hii mortgage ikiwa affordable na available, watu wataweza kununua manyumba, wajenzi wa nyumba watajenga bila wasiwasi. Ndio.
And what is now making it ikuwe unaffordable?
Of course, the two things which are very expensive in construction is the cost of land and cost of finance. Hizo ndio zinapandisha bei sana.
Okay.
Yes.
Oh.
Na watu wakija kupata hela through mortgages wataweza kununua manyumba.
And now as an expert, your advice to somebody who wants to settle down, should I buy land and construct my own home, or still I can get a cheaper home yenye is already constructed?
Of course, if you're starting, it's better you buy something which is ready. Sababu kuanza kujenga, especially kama uko mahali kama Nairobi, of course hiyo itakuwa ni ngumu. Lakini kama uko huku mashinani, of course hakuna nyumba za kuuza nyingi. Kwa hivyo huko ni kununua plot na kujenga. Lakini kama unasonga songa hizi matown kubwa kubwa, naweza sema heri kununua kitu iko ready, unapata mortgage, unaendelea. Sababu we si expert na una hiyo wakati. Mafundi watakudanganya sana.
The upcoming realtors wenye wangetaka kukua like you, an established brand, eh? How easy is it? Inaweza wachukua miaka kama ngapi?
Of course kama mimi nimekuwa kwa hii biashara miaka 20 na imenichukua muda, sio haifanyiki kwa siku moja, lakini ile naweza sema tu ni mtu kujituma from day one, ukuwa na client moja amefurahi, mwingine mwingine mwingine, wataenda wakikuja wakikuja wakikuja.
Okay, good.
14 days. Kama hakuna kitu itakuwa imefanyika, we are going to mobilize the public.
We are going to mobilize the public to take the petition to the governor. Yes.
And it is serious, itafanyika.
It is serious.
Okay.
Hii itafanyika.
Wow.
Yes.
So unaambia nini watu wa Isiolo? Hii process, hii advocacy, hii pushing itakuwa one off ama ni kitu sasa tunaenda consistent mpaka 2027?
No, watu wa Isiolo, you see, hakujatokea mkasa kama hii tena hivi karibuni.
Yeah.
Watu wajaathirika hivi, lakini mambo kama hii ikifanyika hatuwezi nyamaza. Sababu hao ni watu wetu, hao ni watu wangu, hao watu walinisupport, walinijenga, hao watu ni mamama zangu, babu zangu, ndio wamenilea.
Yeah. Hiyo yeah.
Kwa hivyo siwezi kuona wanateseka na nyamaza hivi hivi tu. Hapana, hiyo si haki.
Okay. So ungeadvise watu wa Isiolo wafanye nini? Because there is also issue ya social accountability where members of the public can also hold the leaders in office to account.
No, wale wako naweza sema watu wengi wamesema vitu inaendelea huko Isiolo na hakuna mtu anaongea, hakuna mtu anasema kitu yoyote, sababu wanaogopa. Sijui wanaogopa nini? Sababu hii serikali yao wanapaswa kuhaya shinda zao vile zilivyo.
Yeah.
Na ndio maana hata imenifinya mpaka mimi nikaona siwezi nyamaza tena. Ile kitu naangazia muhimu sana ni hiyo Isiolo Airport. Hiyo ningependa sana iwe operational, sababu hiyo najua itainua maisha ya watu wengi. Nimemeet wao, nimemeet hata CS, nimemeet PS Mohamed, nikameet Chirchir, nikameet huyo chairman wa Lapset, CEO wa Lapset, Mr.
Yeah.
Ikua. I mean, na wote ni hiyo maneno tu, Isiolo Airport tafadhali ifanyike. Hiyo ikifanyika, watu wakisaidika, mi hata sina haja na kiti.
Utafeel umeachieve.
So, yeah, nimeachieve kitu fulani.
Good, good. Tunapomalizia, would you prefer county yenye governor anafanya kazi na senator ama how would you want it to be?
No, of course I would like when leaders work in unity, sababu tungekuwa watu wanasikizana wote na wanaheshimiana. Unajua sana sana kuna kosa heshima.
Yeah.
Watu wakifanya kazi pamoja, na ile kitu ishinda sana ni uongo. Mnaongea na mtu leo anakudanganya hivi vile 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 vile, nitafanya nitafanya, anaenda anapotea. Watu wangekuwa na ukweli na interest ya wananchi, naona tungeenda mbali. Lakini watu wakifanya kila mtu anavuta pande yake, hatutafika mbali. Na ndio maana hizo miaka 2 mimi nimenyamaza, sababu sitaki kutaja huyu ama ule.
Walisema umemzuia kufanya kazi.
Aseme wao walinipiga siasa nikashindwa kufanya kazi. Lakini kusema ukweli, kama wameshindwa tutaongea.
Now that hukufanikiwa kupata kiti ya MP, are you satisfied with what the current MP is doing?
Of course not. No, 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 no. That's I mean, nini inaendelea huko sasa? Vitu kama basari, ukitaka kupata basari mpaka uonge mtu. Sasa ni basari aina gani hiyo? Mtu ni maskini tayari, unamwambia before nikusaidie unionge.
Ehe. Ehe.
Ah, hiyo iendi sawa kabisa. Hapo inahitaji watu waangalie na watu wajute. Wajute. Sasa kama kwa program yangu nilikuwa na ile bursary management system, scholarship ambayo tulikuwa tume set rolling na maneno mingi ambayo ingesaidia watu especially wasiojiweza.
Scholarship. Yeah. Yeah.
Lakini sasa vile kufanyika, of course, sasa Mwenda ni mwanabiashara wa kawaida, resources atatoa wapi?
Resources. Yeah.
Lakini ningekuwa kwa hiyo budget, ningekuwa nimefanya, ningekuwa nimeingia milango mingi na hiyo nguvu ya wananchi, lakini sasa I can only do much.
Okay.
Yes.
Lastly, ile kitu ningependa sasa uguzie ndio tumalizie. Kuna hii maneno ya Mind Space Podcast.
Yes.
What do you want to achieve with it and what are you doing?
No, mind space ni kitu ambayo natafutanga watu ambayo najua wanaweza educate wale wafuasi wangu pale online. Sa wakisema wangependa kusikiza mtu fulani, sababu na mimi niko na network mrefu, natafuta watu na waleta kwa show, nakuja wanasema vile wanafanya, watu wanauliza maswali, wanakuwa satisfied. Sababu ukiangalia vijana wadogo ama the youth wakijaribu kufikia wale watu fulani hawawezi wafikia, na mimi naweza wafikia, mimi nikiwa peke yangu nikisikiza haitasaidia watu.
Yeah.
Kwa hivyo ili nilete ule mtu pale Kwa podcast tuweze kuangazia maneno fulani, kama wale watataka kwenda kusoma ng'ambo, kama wale wanataka kufanya biashara fulani, naleta wataalamu tofauti tofauti ndio waweze kuelimisha watu vile inawezekana. Kwa hivyo nikiona mtu ambaye anaweza add value kwa wale wafuasi wangu, namleta.
No? Good. Thank you so much. Asante sana for your time.
Asante sana. Thank you, thank you.